Karibu basi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo wikendi hii leo kwenye mdahalo nususi ya jinsia, tukizama katika swala zima la wivu katika mahusiano. Kadzo amesema leo atasuta watu. Haya, karibu Kadzo.
Asante.
Mshauri wetu nasaha. Watu wanangoja sana kipindi kusikia kuhusiana na wivu, na umesema ni kwa nini?
Shukran. Kila Jumapili saa 1:30 kipindi kiko hapa, mada tu ndo zabadilika, lakini kipindi kiko
Kiko hapa. Na vile vile basi mtazamaji, tumeweza kumpata ustadhi. Alikuwa amesafiri kidogo lakini amerudi, na pia leo amerudi na mazuri, bajia, viazi ametuletea. Karibu sana ustadhi, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, asante Bi Frida Bikazo, kupatana tena baada ya wiki moja.
Naam.
kweli.
Haya, tunazungumzia swala zima la wivu. Mtandao kumewaka moto, tutakuwa tunaziangazia baadaye. Wivu ni nini haswa, Kadzo?
Wivu. Sasa tukiweka hii wivu sijui wivu huu wivu tuweke katika aina gani?
Aina yoyote, kwa sababu tunaangazia wivu katika mahusiano.
Wivu wa kupenda
Ni wewe utuambie.
ama wivu wa kutetema?
Wivu wa kupenda na wa kutetema, yote tunaangazia hii leo.
Sijakataa binadamu siku zote akipenda hujaa na wivu, ile kitu akakifanya ni chake kibinafsi, hataki ashirikiane na mtu mwingine.
Naam.
Hata Mwenyezi Mungu ni Mungu wa wivu, ndio maana akasema niabuduni mimi, msiabudu miungu mingine, si ndivyo? Lakini huu wivu tunausema hapa ni wivu wa mke na mume, si ndivyo?
Naam.
Katika ndoa kuoneana wivu.
Hata pia katika mahusiano.
Wivu ni mzuri na wivu ni mbaya katika mahusiano.
Naam.
Mimi ni mke na huyu mwenzangu ni mume. Wivu wangu mimi niwe nampendea huu mume wangu na wivu nayo, avae vizuri, ale vizuri, akae mahali pazuri. Lakini si mume wangu, wivu wangu umeongea na nani, umeenda wapi, ukapita na wapi. Huu binadamu ana miguu na ni lazima atafanya kazi na wafanyikazi wenzake, na hakuambiwa mahali atakaa yeye atakaa mwanamume pekee, mpaka wake watakuwa pale. Sasa kuna vitu ambavyo vitaenda vifike mahali ambapo havitakuwa na mwelekeo.
Naam.
Huyo ni mwanamume, na kama ni bosi, wafanyikazi wataingia pale wake kwa waume, na hataongea hati kusema huyu kwa kuwa ni msichana basi niongee hivi, na huyu kwa kuwa ni mwanamume niongee hivi. Ni lazima atimize kazi yake ya ukubwa. Lakini sasa yanakuja hapa yale ya kuwa pengine maneno yatapita yenye sio, na mimi niyasikie sivyo ndivyo, ndo sasa nitaona wivu, kwa nini hivi vimekuwa na hivi sikupenda vivyo hivi.
Naam.
Sasa wivu saa nyingine unasaidia, wacha niseme hivyo, na saa nyingine si mzuri.
Haya, komea hapo. Wivu unasaidia na saa nyingine wivu si mzuri. Ustadhi, wasemaje kuhusiana na swala zima la wivu?
Wivu ni software, ni ala especially kwa kila binadamu yuko nao, na hususan katika masala ya ndoa ni lazima kwa mwanamke awe na wivu na mwanamume awe na wivu, amwonee wivu mkewe na huyo amwonee wivu mumewe, kwa sababu mke ni wako, na bila ya wivu yule mke hatojua mahaba ni kitu gani, unampenda kiasi gani.
Kivipi? Naam.
Yaani wivu ni dalili ya mahaba kwa mke kwa mume na mume kwa mke. Lakini hatari ni moja, ile wivu ukipita kiasi, ukipita limit, sasa si wivu tena, huwa ni uhasidi ule. Lakini wivu ni dalili ya mahaba, mwanamke kujua mume wangu ananipenda ni pale anapo express wivu wake na anapopima wivu wake, na mume naye pia ni hivyo hivyo, kile kipimo chake cha wivu ndo atajua huyu mume wangu yanipenda ama hanipendi.
Mfano ustadhi na Kadzo, kwa sababu nasema kuwa wivu ni ishara ya mahaba.
Naam.
Utamfanyia vipi mwanaume wako ndio ujue ako na wivu? Yaani tupatie mfano tu Kadzo. Wewe ni mwanamke, wapenda mume wako akiwa na wivu kwa ajili yako?
Sasa mfano twatembea barabarani, halafu mimi na yeye papite mwanamume, nigeuze mpaka shingo, halafu nimwambie mume wangu, wamuona huyo mwanamume alioumbika, na una mume lakini wamsifu afanye nini?
Ehe. Apitaye.
Apita huyu mwanamume huyu atakuwa na raha ama atakuwa na wivu? Kwani mimi nina nini na yule apitaye ana nini?
Si labda amevaa vizuri.
Sasa vitu huwa vinaenda kwa sababu kuvaa si kawaida, kuvaa kawaida, kuvaa nini Kuficha mwili wako, usikae tuputupu.
Naam. Mhm. Naam.
Hata ukavaa ngozi, ukavaa dera kama mimi, ushauficha mwili wako, basi umevaa.
Mhm.
Sasa huyu atasema ni kipi kilichonifanya mimi sina, asifiwe huyu aliyepita. Sasa roho yake haitakuwa na radhi. Wasikia?
Ambapo sasa hapo wewe kama mwanamke utaanza kufurahi kwa sababu unajua kwa mume wako ana wivu.
Ehe. Sasa hapa nitajua huyu atajirekebisha afanye nini? Haya, tuenda sote barabarani, mme wangu waanze, wamuona yule, wanawake kama wale, wanawake si kama wale, na wewe umeshikana na yeye.
Mhm. Mhm.
Haya, hii safari yavunjika hapo hapo, kila mmoja ataenda kivyake.
Mhm.
Kwa sababu gani? Amesikia wivu, mbona hakunisifu mimi, amemsifu mwanamke ambaye yuwapita. Sasa kuna vitu ambavyo twapimana kulingana na wivu. Nikajua kweli mume wangu huyu anipenda ama mke wangu huyu anipenda.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Wivu. Akaona mume wangu utakula nini leo, sitaki ule hivi na hivi, mume wangu. Sasa unahakikisha kama kuna kitu alikifanya hakikumpendeza, wajirekebisha.
Naam.
Sitaki arudie tena yale makosa, na mimi sitaki nirudie tena yale nini makosa. Usijifunze haswa katika ndoa ya mtu, na huwa nasema sana ni makosa, ati fulani, mbona fulani avaa viatu vya juu juu, mimi huninunulie vitu. Shukuru na kile chako na kipende, kione wivu kile chako.
Mhm.
Ukikiona wivu kile chako ndo utakipenda zaidi. Lakini wewe umeshikilia mkono, lakini uko hivi na huku umeshikilia mkono, ni makosa.
Wakubaliana na Kadzo ustadhi, kwa sababu niliweza kuuliza wanaume hapa katika ofisi yetu kama wanaweza kubali wake zao kule kazini waweze kusalimia watu kwa pambaja, wakakataa kabisa, ilhali wao hapa kazini ndo wa kwanza. Akishaingia hivi, akishaingia hivi pambaja, lakini hawataki kabisa wake zao kule nyumbani, kule kazini wapeane pambaja.
Pambaja wivu.
Kwa nini? No, wewe wavitaka, wewe kama mwanaume wavitaka, lakini hutaki mke wako. Kwa nini ustadhi?
Sasa huo ni wivu. Sasa huyo unavyozungumza sasa ndio wivu, lakini nimekwambia kuna wivu wengine hupita mpaka ukawa sasa ni uhasidi, kwa sababu wewe yule mwanamke kwanza tu naweza nikakupa mfano.
Lakini si wivu mzuri. Mhm.
Mwanamke kabla hujamuoa ulipendana naye akiwa anafanya kazi vizuri, tena ana kazi ile inamsaidia.
Mhm. Naam.
Baada ya wewe kumuoa sasa, ushamuoa, hutaki tena afanye kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona wivu utapokonywa, ambapo kwamba sasa kile kipimo chake na ile aliyokuwa akifanya kazi ikimsaidia katika maisha yake, wewe umemzuilia.
Mhm.
Huo si wivu tena. Lakini ile kwamba anaenda kazini ukamwambia mimi sitaki uzungumze na wanaume kwa muda mrefu, nataka ukivaa uvae mavazi mazuri, kwa sababu yale ndio mahaba. Sasa yule
Lakini ulipokuwa unanichumbia mimi hata ningevaa nguo fupi, ungeniambia mpenzi wangu mpendeza kabisa. Mbona sasa hivi nimekuwa mke wako, wataka nivae nguo ambazo za buruta chini, ustadhi?
kwa sababu pale unajua ni mara nyingine mahaba ni kama siasa.
Mm.
Wakati unataka utabembeleza vile unavyotaka, ukisha kumpata sasa, kama na siasa hawaonekani tena. Sasa pale ule wivu umekuja sasa, hutaki apokonywe, na unajua akivaa kama vile ulivyokuwa umempenda mwanzo, atapata mwingine naye atampenda. Kwa hivyo lazima uzuie ile ploti yako isiibiwe na mwingine, isiingiliwe na mtu mwingine. Skota akiingia hapo utamkosa huyo.
Uipige fence.
Sasa lazima vitu kama vile uweke vikwazo vinaotokana na wivu ambavyo kwamba tayari vinazaa mahaba. Yule mke mwenyewe akikaa anajua kwamba hii amri nimepewa na mume wangu ni dalili ya kunipenda, ye mwenyewe anajua.
Mhm.
Na ikiwa mwanamke especially au mwanamume akiona mume wake hana vikwazo, hamuulizi pengine umetoka hivi nguo, kwa nini hukufunga vifungo, kwa nini umevaa nguo chafu, basi ujue hakuna mahaba hapo. Frida, mahaba yako ni pale watoka amekuzuia usivae hivi viatu kwa sababu anakuonea wivu na alivinunua mwenyewe.
Mhm. Na alivinunua mwenyewe. Nataka nivivae wapi? Kitandani?
Unajua hata wengine hukuambia mimi sitaki nywele, nyoa.
Ah, Kadzo.
Nini?
Wewe ukiambiwa na mume wako unyoe nywele utanyoa?
Nitanyoa.
Kwa nini unyoe Kadzo? Na alikupenda ukiwa na nywele.
Wajua, ngoja nirudi nyuma hapa kwa kuhagi.
Ehe.
Hizi hagi sijui, lakini kuna yule mwenye unaweza muhagi na yule mwenye huwezi muhagi, wampa mkono heshima.
Kwa nini? Mbona huyu wamhagi huyu mwingine huwezi?
Si ati kwamba siwezi, hizi hagi ziko mara tatu.
Mhm.
Kuna ile tu apeleka uso, kuna ile apeleka vibega, hana kuna ile enda mwili mzima. Sasa
Ambayo ndio ya mume wako.
mume Mume wangu, ndugu zangu, hivyo. Lakini leo hii ni HR huyo wanguja. Na mimi ninampata ofisini mwili mzima HR. Uone hapo ni makosa. HR si wamsalimia tu, hata kizidi siku nyingine, saa nyingine hata hamuwapi mikono, wewe umeingia anza natukanwa. Lakini kama wajijua mimi ni mke wa mtu na ni lazima nilinde ile heshima yangu.
Naam.
Manake siku zote tunasema wengi wanafanya kazi pamoja na mabwana zao, waume zao, si ndio? Wengine hawafanyi na waume zao na wake zao. Lakini usiseme ati kwa kuwa mume wangu yuko mbali basi naweza fanya mambo ambayo napendezwa mimi mwenyewe hata kama mume wangu yamuudhi. Hapana, jiheshimu wewe nafsi yako. Manake baada ya hapo wewe utakuwa mke wa mtu au utakuwa mke wa kampuni. Kwa hivyo unajiheshimu, mimi kama mke wa fulani, mchana mzima ninashinda kazi mahali fulani, sasa narudi nyumbani kwa mume wangu.
Kuna mwanamke fulani ambaye aliweza kutumia rafa hapo awali akasema kuwa yeye mume wake huwa hayupo karibu, ni kama labda anaishi nchi ya mbali. Amezoea sana kupata usaidizi kutoka kwa jirani. Sasa siku moja ako pale nyumbani, mtoto akapata haja fulani, akasema kuwa mimi naenda kwa ankoo atanisaidia, ikaleta shida. Sasa we ni mme, uko nje, watarajia mke wako apate usaidizi wapi? Ustadhi, wanaume mna tabu.
Ngoja nikuulize kwanza, alikuwa ataka usaidizi gani?
Hajatueleza ni usaidizi gani, amesema tu amekuwa akipata usaidizi kutoka kwa jirani wakati mme wake hayupo.
Na ni jirani huyo mwanamume ana mkewe, basi ana makosa.
Sema, ni jirani mwanaume. Apate wapi usaidizi Kadzo?
Ngoja kwanza. Mumewe hayuko, yuko safari. Sikatai, mazuri kabisa, Mwenyezi Mungu amlinde kule aliko aje salama. Huyu mjirani yako ana mkewe, muulize mkewe ama mwambie mkewe, basi mkewe apeleke kwa mumewe. Wenda kwa mumewe ukafanya nini? Huoni wafanya makosa? Wewe ungekuwa ni wewe yule jirani yako ankuja kwa mumeo yaongea naye. Haya, jana mimi sikulala, nilala na njaa. Jirani nipe chumvi, jirani. Na yule mkewe yuko pale, angesikia vizuri.
Labda ilikuwa kazi za kiume tu.
Kazi za kiume na kike. Tena naye katoto na hiyo yaonyesha wanzoeana vibaya. Mpaka katoto nako ndio hako kankwenda mbio kwa mjomba. Alizaliwa na mama. Alifanya makosa. Lakini angemfuata yule mke. Mama, naomba mimi unisaidie. Wanawake siku zote si ndio tuenda kwa waume zetu. Ha, basi ndio ndaongea naye, ha jamani msaidie yule jirani yetu kuna leo na kesho. Ha, sasa watoka asema mume wangu asitusaidie na hivi. Lakini wewe uenda direct makosa, haifai. Hata pale nyumbani ulipoolewa, mfuate mama Kovya uongee na yeye, basi mama Kovya aenda kaongee na baba Kovya. Si babangu vya, babangu na mama vya yuko pale. Wengine hawa alikufa, lakini yuko hai.
Ustadhi ameitikia sana, wasemaje ustadhi?
Sasa kesi kama hiyo, kwanza katika jamii yetu sasa ndio imetawala sana, kwa sababu wengi wetu wameoa, wanaume wameenda Saudia kutafanya biashara, kufanya kazi, wengine wameenda Qatar, wengine wako London, lakini mikakati ya yule mume na mke, pengine kama hapa Bikazo amesema aende kwa mke mwenzake, utapata ikiwa ni mke mwenzake yuko, ikiwa hakuna mke mwenzake katika jirani ni mume na mwanamke ambaye kwamba ni mke wako na yule.
Naam.
Sasa ile mikakati ambayo kwamba yatakaohusiana mume na mke waelezane, kiwa kuna shida, yuko ndugu yangu mahali fulani, yuko ndugu yangu wa kike mahali fulani, yuko mamangu mahali fulani, zile salamu zote, ikiwa ni emergency ni kitu cha kawaida.
Na kama ni fundi huo jirani, labda ni fundi wa stima, alafu umeme kwa nyumba yako unaleta shida, asiende kwa jirani kwa sababu ni mwanaume.
Unkatika saa 6 za usiku umeme.
Umeme unkatika, wataka kufanya shughuli zako, wataka kuangalia.
Wamwambia jirani njoo unganishe umeme.
Hiyo sasa, hizo ndio emergency sasa. Hizo emergency hazina mushkili. Plumber amekuja nyumbani anataka kutengeza, lakini sasa kuna vipimo. Mimi plumber akija ikiwa ni mwanamume, lakini mavazi unavaa mavazi gani mke wangu? Lazima uvae. Akiwa ni mfanyaji kazi pia wa kiume yuko nyumbani, lazima avae mavazi fulani. Na akiwa mfanyaji kazi ni wa kike pia, mama naye pia awe na wivu mume wangu kumwambia yule mfanyaji kazi wa kike usivae hizi nguo, kwa sababu
Kwa hivyo wale wanawake ambao wameandika wafanyikazi wa kike ambao wanawaambia ukiwa pale nyumbani lazima ufunge leso, usivae suruali ambayo imekushika, wana haki,
kabisa kabisa.
Ni sawa, ni sawa.
hawajakosea.
Sasa huo ndio wivu, kwa sababu ukifanya machezo yule mume atampenda yule mfanyaji kazi.
Haya, mwelekezi.
Lazima sasa yule mama atengeze nyumba yake, adhibiti ile ndoa yake.
Naam. Mwelekezi anajuza kuwa tuko na dakika 2 peke yake. Labda nikuulize tu mbinu zitakazotumika kupambana na wivu katika mahusiano ni zipi? Kwa sababu tumeona kuwa hasira hasara, watu wanaoana kwa sababu ya wivu. Ni mbinu zipi ambazo zitatumika kupambana na wivu? Kadzo.
Watu kuelewana siku zote, kusikizana ndio kuzuri.
Naam.
Kabla ufanye hasira, ufanye tendo la hasara, elewana na mwenzako. Afadhali ukae unyamaze, alafu muulize mwenzako, kwa nini ulikuwa unafanya hivi?
Naam.
Mimi najua siku zote mwenye makosa hukubali makosa na akaomba msamaha. Sasa mwenzako akikueleza kweli, mimi nilikuwa ninafanya hivi na naomba msamaha, sitarudia, mambo yaisha. Lakini ndo maana pale mtu afanya kitu, hasira za mpanda, ndo mambo mengi sana yamefanyika sasa hivi. Watu wameweka wivu mbele kushinda msamaha, lakini hivi vitu vinataka viende pamoja. Unaweza kuwa una wivu ukapita mahali ukaomba msamaha ukarudi sawa. Ndo nikakwambia huu wivu ni mzuri katika ndoa, lakini wivu huu saa hii umeleta madhara. Basi tuondoeni wivu, tuweke msamaha, watu waelewane, watu wakubaliane, watu warudi sawa katika jamii. Haya mengine yote tuyaache, ya kuwa huyu alienda wapi akarudi na wapi. Leo hii nataka nijue huyu ni binadamu ama ni mnyama. Hayo ndo analeta watu sahihi, wanauana, watu waniongana, watu hawaogopi hata kujishuti na kufa. Kwa hivyo tuyaache haya, watu wasameheane, ndoa zirudi kama ndoa nzuri zile za kina babu zetu.
Haya, ustadhi wasemaje?
Mimi katika maneno yangu ni kwamba kushauriana baina mke na mume, mke ajue mume wangu anachokitukia ni hiki, mume naye ajue mke wangu anachokitukia ni hiki.
Sekunde moja.
Akisha kujua mume wangu hataki hili, hataki mavazi haya, hataki nitembee hivi, hataki nizungumze hivi, hatavifanya na wivu utakuwa control, hauna mushkili.
Hata vifanya. Haya basi. Shukran tena sana Ustadhi Bikadzo. Pale ndani ya Twitter naona Franklin anasema wivu ni mzuri, mwingine anasema wivu ni ishara ya mauti tu, na alafu mwingine anasema Polo Ganda anasema kwa wivu lazima uwe kwenye mapenzi. Sijui wasemaje wewe mtazamaji wa KTN News, lakini kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Shukran kwa kuungana nasi. Naitwa Frida Mwaka, tupatane wikendi ijayo.